Napenda kukaribisha mtazamaji wa The LiferiseTV kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha Fikra Mpya. Hapa tutakuwa na mfululizo wa masomo 13 yanayoharibu maisha kutoka ndani. Naitwa Mwalimu Kanuti, nitafurahi sana kuwa pamoja na wewe kwenye mfululizo wa episodi zaidi ya 13, na leo tunaanza na utangulizi. Okay, mambo haya 13 yanatoka kwenye ni maneno ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliyatamka kwenye kitabu cha Marko, Injili ya Marko sura ya 7 mstari wa 21 hadi wa 23. Injili ya Marko sura ya 7 mstari wa 21 hadi wa 23. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Mstari wa 23 anasema haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Kwa hiyo utangulizi wangu wa siku yangu ya leo, nataka niangalie vita ya ndani. Vita ya ndani kama chanzo cha changamoto zote za mwanadamu. Changamoto zote ambazo mwanadamu anapitia, asilimia kubwa zinatokea ndani. Unajua, watu wengi wanatumia maisha yao yote wakijaribu kubadilisha mazingira yao. Wanapambana kubadilisha mazingira yao. Wengi utakuta wanabadilisha kazi, nafasi za kazi. Anahama kazi moja, anakwenda kazi nyingine. Wengine wanabadilisha marafiki, anasema labda rafiki moja ni mbaya, anabadilisha rafiki moja, anakwenda rafiki mwingine. Wengine wanabadilisha miji, anahama kabisa mkoa mmoja akizania ndio una shida, anaenda kwenye mkoa mwingine. Wengine wanabadilisha madhehebu, wanabadilisha makanisa, anatoka kanisa hili, mwezi wa 6 yuko kanisa lingine, mwezi wa 11 yupo kanisa lingine, na anapohama hajui kwamba matatizo yanatoka ndani, anaanza kuwasema makanisa mengine au madhehebu mengine. Wengine wanabadilisha wake, anakaa na mwanamke huyu, anaona hafai, anabadilisha, anaenda na mwingine. Wengine wanabadilisha waume, na tunawafahamu kuna watu wanabadilisha mambo nje, lakini bado maisha yao yanakuwa hayajabadilika, bado wana struggle na changamoto zile zile. Kwa nini? Hili somo ndio nataka lijibu. Sababu ni rahisi tu, hawajashughulika na chanzo halisi cha matatizo yao. Hawajashughulika na chanzo halisi cha matatizo yao. Ukweli ni huu, mtazamaji wangu, changamoto nyingi ambazo mwanadamu anakabiliana nazo hazitoki nje, zinatoka ndani. Narudia, changamoto nyingi ambazo mwanadamu anakabiliana nazo, awe anajua au hajui, hazitoki nje yake, zinatoka ndani. Iwe ni kwenye uongozi, leadership, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, na kwa maisha ya ujumla. Kuna principle moja kubwa sana ya maisha, au tutaita kanuni moja kubwa sana ya maisha, inatuambia hivi: your life will always move in the direction of your internal conditions. Your life will always move in the direction of your internal condition. Kwa hiyo internal condition, hali yako ya ndani ndio inayapeleka maisha yaende jinsi yanavyotaka kwenda. Kwa mambo yote yanatoka nje. Mambo yote tunayoyaona ya nje yanatoka ya ndani kwanza. Changamoto zote ambazo unaziona ndani, nje zinatoka ndani. Uwe unajua au hujui, ni matokeo ya kile kilichoko ndani yako ndio unakitoa nje. Kwa maamuzi unayofanya leo sasa hivi, mahusiano ulio nayo ni mazuri au ni mabaya, changamoto unayopitia yawe ni mafanikio, kushindwa au kufanikiwa, vyote vinaanza kwanza ndani ya mtu, au tunaweza tukasema vinaanzia moyoni. Ndio maana akasema kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka. Akaanza kuorodhesha yale mambo 13 ambayo nitakwenda kuyazungumza taratibu taratibu kwenye episode zingine ambazo tutaendelea kuzifuata. Kwa hiyo anasema kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka, akaanza kuorodhesha mawazo. Yesu hakusema hivyo vitu vinatoka nje au vinatoka kwenye mazingira. Amesema ndani ya mioyo ya watu yanatoka. Alisema hivi vitu vinatoka ndani. Kwa hiyo maisha hayaharibiki kwa sababu ya watu wa nje. Ningependa sana msikilizaji wangu na mtazamaji wangu uweze kukamata hii. Maisha hayaharibiki kwa sababu ya watu wa nje.
Maisha yanaharibika kwa sababu ya hali yako ya ndani. Hali yako ya ndani ndio itadetermine hali yako ya maisha inakuwaje. Sio watu wanayekuzunguka, sio mambo ya nje, ni mambo ya ndani, vinavyotoka ndani. Kwa hiyo maisha hayaharibiwi kwa sababu ya watu wa nje. Maisha hayaharibiwi kwa sababu ya mazingira. Of course mazingira yanaweza kachangia hapa na pale, lakini maisha yanaharibiwa kwa asilimia kubwa kwa sababu ya condition, internal condition, hali ya ndani. Because you don't attract what you want, you reproduce what you are inside. You don't attract what you want, but you reproduce what you are inside. Ulivyo ndani ndivyo utavitoa nje. Ndio maana unaweza, na mnafahamu watu, unaweza ukabadilisha kabisa mazingira. You can change environment, lakini matokeo yatabaki yale yale. Umebadilisha mazingira vizuri kabisa, ukahama mji au ukahama marafiki au ukahama mtaa, lakini matokeo bado yakabaki yale yale. Kwa sababu gani? Internal system yako haijabadilika, hali yako ya ndani haujabadilisha. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kuchunga hali yako ya ndani. Ni muhimu sana kuchunga hali yako ya ndani kuliko kuhangaika na mazingira ya nje. Kuna mstari mmoja kwenye Biblia, mstari maarufu sana, Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndipo zitokapo chemi chemi za uzima wa milele. Linda moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu moyo ndio chanzo cha maisha yako. Chemchemi zote za maisha, furaha, amani, upendo na vitu vingine vinatoka ndani ya moyo wako. Na akasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa nini anasema kuliko vyote ulindavyo? Kwa sababu huko ndiko kunatoka springs of life. Huko ndiko kunatoka maisha, chemichemi za maisha. Tunalinda vizuri sana nyumba zetu, tunajilinda vizuri sana biashara zetu, weka mageti makubwa, weka mifumo mbalimbali ya ulinzi. Tunasahau kulinda kitu cha muhimu sana ambao ni moyo. Usipolinda moyo, moyo ukiharibika, moyo wako ukiharibika, maamuzi yako yataharibika. Moyo wako ukiharibika, mahusiano yako yataharibika. Moyo wako ukiharibika, unaweza ukaharibu mwelekeo mzima kabisa wa maisha yako. Lakini pia ukirekebisha moyo wako, nakwambia umeanza kurekebisha maisha. Ukifanikiwa kuanza kurekebisha moyo wako, utakuwa umeshaanza kurekebisha maisha yako. Kwa hiyo utangulizi wa mambo haya 13, Yesu aliyataja mambo 13 yanayotoka ndani ya mtu. Kwa utangulizi wa leo nitaya mention, nitaeleza tu kidogo kidogo, lakini tutakwenda kwa undani kuanzia episode inayokuja. Yesu anasema ndani ya mtu yanatoka mawazo mabaya. Tutaanza nao episode ijayo. Hapa ndipo kila kitu kinaanzia, kila kitu. Hapa tulipo ndani ni mawazo ya watu. Kamera hizi ni mawazo ya watu. Laptop ni mawazo ya watu. Gari, simu tunazotumia ni mawazo. Kwa mawazo, sasa kuna mawazo mazuri na kuna mawazo mabaya. Lakini amesema ndani ya moyo wa mtu, ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. So kuna mawazo mabaya, kuna mawazo mazuri. Tutaona vizuri. Akasema uasherati. Uasherati hauanzi kwa tendo. Uasherati unaanzia ndani. Utaona kuna mikakati utaifanya kabla hujalifanya hilo tendo. Hilo tendo sio la nje, ni tendo la ndani. Akasema wivu. Jambo la tatu, wivu. Jambo la nne anasema uuaji. Uuaji hauanzii kwa tendo la kumpiga mtu kisu au kumpiga mtu bunduki. Ni mchakato fulani ambao umeufanya kwa muda mrefu, umetoka ndani yako, sasa ndio unakwenda kutimiza hilo jambo. Akasema uzinzi. Jambo la tano, uzinzi. Uzinzi na wenyewe ni jambo la ndani. Kabla hujachiti mke wako au mume wako, kuna mipango uliifanyia ndani kwanza, ndio ukaenda kuimplement kwenye hilo tukio. Alafu akasema tamaa mbaya, alafu ukorofi, alafu hila, alafu ufisadi, alafu kijicho, alafu matukano, kiburi, na ya 13 akasema upumbavu. Huko ni ukosefu wa hekima. Sasa ndio ni mambo 13 ambayo Yesu ameyaelezea kwa uwazi, ambayo yanatoka ndani ya mtu. Haya yote hayaanzi nje, haya yote yanaanza ndani. Penzi mtazamaji wangu, ukielewa haya mambo itakusaidia sana na utakuwa umetatua tatizo kubwa sana la kwenye maisha yako. Sasa nimeona watu wanapambana sana na mambo ya nje.
Wanasahau kudili na mambo ya ndani. Lengo la episode hizi ni kukusaidia uweze kujichunguza kutoka ndani, na utapata uponyaji mkubwa sana kwenye mawazo yako, namna ya kuprogram mawazo yako na namna ya kufanikiwa kwenye maisha. Utajua kwa sababu kunatokea ndani. So, nani anasababisha haya matatizo? Watu wengi wanajiuliza hilo swali. Swali sio nani amenisababishia matatizo. Swali ambalo nitakuwa ujiulize mtazamaji wangu, ndani yangu kuna nini kinachochangia hali nilionayo? Na wengi hatupendi kufanya examination ya ndani. Huwa tunapenda kuangalia nani amenisababishia mimi jinsi nilivyo. Sikusomeshwa, sikupata wazazi wangu wa kunisomesha, sikupata mtu wa kunisaidia. Tunashindwa kujiuliza swali ambalo la muhimu sana. Ndani yangu kuna nini kinachochangia hali nilionayo? Ndani yako wewe kuna nini? Kuna watu wameshajiona wao wameshashindwa. Kuna watu wameshajiona wao they will never amount to anything. Wao ni watu wa kawaida. Hicho kitu kinatokea ndani, hakitoki nje. Unaweza kuishia kuwalalamikia watu, unaweza kuishia kugombana na watu, kumbe bado hujajiangalia ndani yangu mimi kunatoka vitu gani. Inaweza kuwa watu huna marafiki, ukikaa na kila rafiki anakuchukia. Tatizo sio marafiki, ndani yako kunatoka nini? Na hapo ndipo wengi wanashindwa. Wanarekebisha nje, wanahama mtaa, wanarekebisha nje, wanahama nje, wanarekebisha nje, wanabadilisha marafiki, lakini hawaingii ndani yao. Kwa hiyo ndugu zangu, katika mfululizo wetu huu wa fikra mpya, mtizamo mpya, tutachukua kila kipengele, vile vipengele 13, tutafikiria kimoja kimoja, tutachambua kwa undani, tutaonyesha namna kinavyoanza, kiburi kinaanzia wapi, uzinzi unaanzia wapi, uasherati unaanzia wapi, kushindwa kunaanzia wapi. Alafu tutaangalia madhara yake, alafu mwishoni tutaangalia namna gani tunaweza kushinda. Kwa hiyo haya sio mafundisho tu ya kawaida, ni safari ya mabadiliko ya ndani kwa kila mtu. Mpenzi mtazamaji wangu, ukiweza kubadilisha ndani yako, umebadilisha kila kitu. Vita ya maisha sio nje, vita ya maisha iko ndani. Moyo wako ndio mfumo unaoendesha maisha yako ya kila siku. Moyo wako ndio mfumo, ni system inayoendesha maisha yako ya kila siku. So chunga sana umejaza nini ndani, kwa sababu vitatoka nje tu, vitatoka nje. Hakuna namna utaweza kujua. Ukiona unatukana ni kitu ambacho kiko ndani. Ukiona una tamaa ni kitu ambacho kiko ndani, kwa sababu umelisha nini ndani utakitoa nje. Kufika hapa, naomba niweze kukuomba kabla hatujamaliza. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu popote pale ambapo ananifuatilia. Ninaomba ufungue macho yake ili aweze kuona hali ya moyo wake. Mpe neema ya kushughulikia matatizo yaliyoko ndani yake kabla hajaanza kuhangaika na mambo yaliyoko nje. Akaanze safari ya mabadiliko ya kweli kwenye mfululizo wetu wa hichi kipindi. Ninamkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, kamlinde na kumbariki. Amen. Kwa mpenzi mtazamaji wangu, kama umeuelewa ujumbe vizuri, ninakuomba utaweza kucomment pale chini. Comment hapo chini, asema ninaanza kushughulika na moyo wangu kuanzia leo. Comment hapo chini, ninaanza kushughulikia moyo wangu kuanzia leo. Nikuombe uweze kusubscribe YouTube yetu ya LiferiseTV kwa lengo tu la kuwafikia watu wengi. Naomba ushare na mtu mmoja, rafiki yako, mtumie somo hili ili liweze kumsaidia. Asante sana, Mungu akubariki. Tukutane episodi ya kwanza, tutadili na masuala ya mawazo. Mungu akubariki na kupenda sana.